Hiyo mzuri nilikuwa napeleka
Chama cha walimu cha shule za upili na taasisi zingine za elimu KUPPET kimeeleza kutoridhishwa na jinsi serikali na upinzani zinaonyeshana ubabe badala ya kufanya mazungumzo na kusitisha maandamano.
We expected politicians not to be violent. We also expected the police to be civil. And we also expected the planners of the protests to avoid installations like hospitals and schools. So to that end, the union cannot support what is going on and call for very serious engagement. We as unionists,
KUPPET imeshtumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa kuwa wanafunzi wengi wataathirika kisaikolojia.
In terms of disruption, psychologically, you cannot quantify the amount of loss. It is massive. The impact of what is happening is going to reflect in generations to come.
Na kuhusu ahadi ya mishahara yao kuongezwa kwa asilimia 10.
Now, when the president gave the final nod on this matter, we thought Treasury was in concurrence and SRC had also given other public servants an opportunity, especially state officers, their salaries to be discussed.
Viongozi wa KUPPET wanalaumu tume ya kuajiri walimu TSC na tume ya mishahara SRC kwa kuchelewesha kutoa nyongeza aliyoahidi rais. Harriet Chimea, K24.